E bwana, kwa Maimartha, baada ya Maimartha kuwa ametoa hii habari kwamba Wema Sepetu ni mjamzito na anatarajia kujifungua mtoto wa kiume na akawa amempigia Wema Sepetu, akampigia mama yake Wema Sepetu, akampigia Whozu kutaka kujua hiyo mimba inaendeleaje. Sasa mwanadada RESTYBURA pamoja na mwanadada Rashida Wanjara wamejitokeza hapa na kuungana na mashabiki walio wengi kweli kweli ambao wamefurahishwa na hii habari, kila mmoja akimwombea Wema Sepetu ajifungue na yeye apate kila ambacho moyo wake unakihitaji. Ambako RESTYBURA amejitokeza hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameposti hiyo habari na kusema kuwa hatimaye Miss Tanzania 2026 Miss Wema amepata hitaji la moyo wake, ujauzito, na baada ya kwenda kupima akaambiwa anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, na familia wamempiga marufuku Wema Sepetu kukaribisha marafiki pale pale nyumbani. Naona bwana, sasa hivi unaambiwa mama Wema ndo yuko pale kuhakikisha kuwa Wema Sepetu yuko salama, safi.
Nampigia Wema Sepetu ili atuambie anaendeleaje. Mambo ni lele lele, hatari hatari. Wema alichokuwa anaomba Mungu kampatie jamani. Wema unaambiwa anakula matango na chumvi, maembe yenye pilipili mama, maji baridi mpaka yawekwe barafu, ndio mimba inavyompeleka hivyo. Mashallah. Pigia Whozu, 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 niambie damu yangu,
Dada yako bwana. Haya bwana.
Damu yangu, damu yangu.
Umenipigia simu tunaongea kifamilia au tunaongea kiumbea?
Ah, we mimi siwezi kukudanganya kwa kweli, tunaongea kiumbea ndugu yangu, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mi nakuheshimu bwana, lakini jambo zuri Whozu, hongera, hongera baba Kijacho, hongera.
Ah, sister.
Sasa Whozu, na kwa namna hiyo unatarajia mtoto na uhakika eh? Bado unakata simu jamani. Jamani, mnaambiwa Wema Sepetu mjamzito, mambo lele lele. Yaani mimi kama nilivyowaambia awali, leo narudia kwamba jamani, ameenda kupima, kaenda kufanya gender reveal, amekuta mtoto wa kiume. Kwa hiyo tumuombee Wema, Wema kama Wema hivyo. Halo,
E, nani?
Shikamoo mama. Mama hongera, nasikia upo tayari kumbeba mjukuu wako kwa mikono yako miwili. Ah. He. Jamani, mama Wema hataki kuzungumzia hili jambo. Mtoto aliyesubiriwa kwa takriban miaka 8, hata ungekuwa wewe ndio mama Wema, lazima ukose la kusema. Unaambiwa familia nzima ya marehemu mzee Sepetu wako very excited. Yaani Wema kaambiwa akae, anavishwa, analishwa tunda we kama mwanao alivyokuwa anapendwa na Wema, jiandae basi na wewe kuna kabebi boy huko kanakuja.
Sasa RESTYBURA akaandika hapa kuwa jamani, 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 if it's true or not, I'm so happy for Wema. Kwa jamani, kama ni kweli au si kweli, ila yeye yuko na furaha sana kwa Wema. Anasema watu walimbul sana to the maximum. Mungu ambariki Wema Sepetu ajifungue salama. Alafu akamtagi hapa Wema Sepetu. So RESTYBURA huyo anasema haijalishi ni kweli, haijalishi si kweli, yeye yuko na furaha kwa Wema. Watu walimsema sana Wema Sepetu, Watu walimuongea sana Wema Sepetu to the maximum. So anasema Mungu ambariki ajifungue salama. Huyu anasema I wish iwe kweli yo, Mungu amjalie walai, nitafurahi kama ndo mimi nimezaa huyo mtoto. I wish iwe kweli yo, Mungu amjalie walai, nitafurahi kama ndo mimi nimemzaa huyo mtoto. Hizo ni the prize hapa kwa RESTYBURA, wameungana naye RESTYBURA. Huyu anasema tuko wengi na iwe kweli tu. Tuko wengi na iwe kweli tu. Huyu akasema kuwa kabisa natamani sana iwe kweli, Allah muone kweli na yeye jamani, Allah amuone kweli na yeye jamani. So watu unaweza kuona hapo jinsi ambavyo wanatamani iwe kweli Wema Sepetu apate mtoto. Huyu anasema amina my sister, I really pray for her. Akaweka emoji za uarozi hapa. So huyu hapa anasema kuwa naye Bwana mara zote anamuombea Wema Sepetu, anamuombea Wema Sepetu apate hitaji la moyo wake. Rashida Wanjara naye bwana akajitokeza hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ametoa hiyo habari kuwa Wema Sepetu ni mjamzito na anatarajia kujifungua mtoto wa kiume. Rashida akasema acheni Mungu aitwe Mungu, sifa na utukufu zibaki kwake. Acheni Mungu aitwe Mungu, sifa na utukufu zibaki kwake. Rashida kusema hivi huenda Wema Sepetu kweli akawa na ujauzito. Huenda Wema Sepetu akawa ni mjamzito kwa sababu hawa lazima watakuwa na zile za ndani kabisa za kwenye familia. So inawezekana kweli Wema Sepetu ni mjamzito. Huyu anasema amen, amen, amen. Huyu anasema amin, amin, ikawe heri na iwe kweli e Mungu. Ikawe heri na iwe kweli e Mungu. Na huyu akataka kusema kwamba tupe majibu dada Rashida, maana leo kawaka kawa kama moto wa gesi. Tupe majibu dada, maana leo kawaka kawa kama moto wa gesi. So hizo ni baadhi ya replies hapa kwa Rashida. Kama unavyoona watu wengi kiukweli wanapenda sana Wema Sepetu apate mtoto, Wema Sepetu ajifungue, Wema Sepetu awe na wake na yeye. RESTYBURA anasema waja walimcheka sana to the maximum. Watu walimsema sana to the maximum. Sasa ni wakati wake na yeye awe na mtoto wake, aenjoy na mtoto wake, na kama itakuwa wa kiume basi hapo itakuwa amepata Wema Sepetu wa kuendeleza jina lake, wa kuendeleza ukoo, au sio?